Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa COS 1 TV, karibu katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Leo hii tuko mtaani hapa kwa ajili ya kuweza kusikia ndugu yetu anafahamu nini kuhusu fursa, na tuko katika maeneo haya ambako kuna fani mbalimbali za utengenezaji wa vitu vya majumbani, ambapo baada ya hapo tunaweza kutambua pia nini kinafanyika kwa upande wake. Lakini kabla ya yote, mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu vinavyoendelea. Lakini usisahau kudondosha maoni yako hapo chini. Usisahau kushare na wengine ili uweze kujifunza kupitia kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Na saa hii twende moja kwa moja basi tuweze kumsikia mdau wetu anazungumzia nini. Na mpenzi mtazamaji, sasa hapa tuko na mdau wetu ambaye atajitambulisha jina, alafu baadaye tuweze kujua anafahamu nini kuhusu fursa. Na moja kwa moja, ndugu yangu, habari ya kazi?
Fresh kaka.
Sasa unaongea na Frank Mtaha kutoka COS 1 TV. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbuto Mustafa Mbuto.
Mustafa. Hivyo unaweza sasa tuende moja kwa moja kwenye swali kwa ajili ya kuweza kuangalia nini ufahamu wako kuhusu fursa. Unafahamu nini kuhusu fursa?
Fursa mimi ninavyoelewa ni nafasi au ni kitu kama nafasi ya kufanya jambo fulani, hasa katika swala la kazi, kwamba ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya katika jamii ili niweze kupata kipato.
Na upande wako sasa, kwa wakati kama huu uko kwenye fursa gani ambayo unashughulika nayo?
Fursa ambayo mimi nimeiona ni kutokea kwenye kipaji changu hasa cha masuala ya ubunifu. Ubunifu hususan kwa sababu ubunifu upo aina nyingi, ila ubunifu ambao naufanya mimi ni katika masuala ya teknolojia. Yeah.
Yaani ni ubunifu kama wa vitu gani? Labda hebu jaribu kumfafanulia mtazamaji ili aweze kutambua kile ambacho saa hii unadili nacho kwenye swala la ubunifu. Unabuni kitu gani? Kinatengenezeka nini labda katika huo ubunifu ambao unaofanya?
Ubunifu ambao nazungumzia ni masuala ya kutengeneza vitu mbalimbali kama mashine za kwa mfano nishawahi kutengeneza mashine ya kubangua mbegu za mawese. Vifaa yani kama vyombo special nini, flampeni, kalai, jiko za kupikia ambazo zina utofauti na majiko mengine. Na vitu tofauti tofauti ambavyo mtu akiniletea kwamba hiki kitu unaweza kanitengenezea, kutokana yani wazo lake mwenyewe kwamba akinihadisia kwamba nataka kitu kiwe hivi kiwe hivi, vile ambavyo naona kama nikiona kina uwezekano namwambia kuna uwezekano wa kutengeneza hicho kitu, kama haupo namwambia haiwezekani.
Naam, hebu turudi sasa kwenye engo ya kusema kwamba ni uko kwenye hali ya ubunifu. Hebu unaweza labda tumrahisishie mtazamaji katika kuweza kuangalia kwamba ubunifu ni nini labda au ni kitu gani ambacho kinaweza kukamilisha kwenye swala la ubunifu?
Ubunifu, watu wengi tunatumia neno hili la ubunifu, lakini naweza kusema kwamba kwa uhalisia ubunifu ni kutengeneza kitu ambacho unakaa unafikiria kwamba hapa nifanye hivi nifanye hivi. Pengine inawezekana hicho kitu tayari kishafanyika na mtu mwingine, au pengine ni wewe ndio wa kwanza kukianza. Unaona? Hali ya kuwa labda unakuwa hauna elimu na hicho kitu, haujapewa mafunzo na hicho kitu, lakini ukifanya wewe kama wewe kwa kufikiria au tu umekiona sehemu ukatengeneza, inaweza kuchukulia ni kama ni ubunifu.
Maana unataka kuniambia kwamba ni ile unaweza tukaketi chini ukajaribu kuangalia kichwani mwako kuna kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ukajaribu na ukafanikiwa kufanya hicho kitu, tayari umeshaingia kwenye hali ya ubunifu.
Yeah.
Hebu tuangalie kwamba kuna uhusiano gani kati ya ubunifu na fursa katika hii sehemu.
Uhusiano upo mkubwa kwa sababu unapokuwa ni mbunifu lazima utakuwa na mawazo juu ya kufanya jambo fulani, na hilo jambo utakalolifanya pengine ndio itakupelekea iwe kazi yako na ikupe kipato katika jamii fulani.
Sasa twende sasa moja kwa moja kwenye kuangalia vitu gani, ni nini ambacho labda kilikusukuma au kukushawishi kuweza kuketi zaidi kwenye ubunifu. Kwa nini usiangalie vitu vingine lakini ukaamua kuchagua ubunifu wa kutengeneza vitu mbalimbali? Nini ambacho kilikusukuma kuingia katika ile eneo?
Nikisema kwamba kuna jambo fulani ambalo lilinisukuma nitakuwa nadanganya, ila tu niseme kwamba ndivyo nilivyokuwa tokea mwanzo, ile michezo ya kitoto mpaka mwisho wa siku nikajikuta tayari mtu mzima, nikaona kumbe hii tayari ishakuwa fursa na ndo kazi yangu. Yeah.
Okay, sasa tuangalie kwenye upande wa watu ambao wanakuinspire. Kwa sababu unapojaribu kufanya jambo lazima unakuwa una lengo la wapi unaenda. Hebu ni mfanya biashara gani labda au mbunifu gani ambaye anakuhamasisha kufikia kiwango chake na mafanikio yake alionayo kwa kipindi hiki?
Kwa hapa Tanzania sidhani, ila mara nyingi napenda sana kufuatilia wagunduzi wa vitu mbalimbali duniani. Mfano kama kina Albert Einstein japo aishafariki, kina Nikola Tesla. Yaani wale wabunifu wa zama hizo, yani kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka wakaja wakatengeneza vitu na mwisho wa siku wakaja wakaacha majina. Unajua watu wengi wanakuambia kwamba mimi nataka nizae sana kwamba ndo naacha jina, lakini si kweli. Kuacha jina unaifanyia nini jamii yako?
Nadhani labda kupitia watu hao ambao unawafuatilia na ambao wanakuhamasisha, wanakusaidiaje kuweza kusonga mbele katika kipindi hiki ulicho nacho katika ubunifu wako?
Msaada ambao mimi nauona kwamba ni kusoma historia yao, ni magumu gani walipitia, ni mazingira gani walipitia na uvumilivu gani ambao walikuwa nao mpaka kufikia yale mafanikio. Nafikiri huo ndio msaada ambao unaupata kutoka kwao. Kwa sababu kwa mfano Albert Einstein aliwahi kusema hakuna mtu ambaye hajawahi kushindwa. Kama yupo basi hajawahi kufanya jambo lolote. Na kuto kufanya jambo lolote huko ndiko kushindwa zaidi. Kwa hiyo ukija ukiangalia katika kazi zangu kuna baadhi ya vitu huwa najaribu mara ya kwanza, mara ya pili, vinanishinda mara ya tatu, mara ya nne, lakini kutokea kauli hiyo nazidi kujipa moyo kwamba kushindwa kupo, lakini usikate tamaa. Ushaona? Kwa hiyo naweza kusema kwamba wananisaidia kwa pointi hiyo, yani zile falsafa zao. Ehe.
Okay, asante. Labda tuangalie sasa upande wa pili katika upande wa changamoto unazokumbana nazo kupitia katika hali hii ya ubunifu na ufundi. Najua kabisa hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika pasipokuwa na challenge mbalimbali. Ni changamoto gani unakumbana nazo katika hali ambayo unaendelea nayo ya ufundi?
Changamoto ya kwanza naweza kusema ni mtaji, kitu kingine vifaa, na jambo lingine pia tena naweza kusema kwamba ule uelewa, yani kwamba uelewa juu ya lile jambo. Kwa mfano hakuna mtu ambaye amekamilika katika swala zima la maarifa yani. Kwa hiyo nikijikuta kwa mfano kama mimi hapa nakuwa niko peke yangu nafanya jambo fulani. Kwa hiyo najikuta nikifika stage labda pengine mtaji au material juu ya jambo hilo, vifaa katika jambo hilo vipo, vifaa kufanyia kitu hicho vipo, ila unaanza kufanya lile jambo, ukifika hatua fulani unakwama. Kukwama kule labda ni katika maarifa kwamba hapa itakiwa ufanye hivi ufanye hivi, lakini mtu unajikuta uko peke yako, hakuna yani pale ukikwama inabidi yani utulie, ukae ufikirie kwa muda mrefu mpaka uje upate tena wazo ni jinsi gani ya kuendelea. Kwa hizo ni changamoto ambazo nilizonazo ambazo ni mtaji, vifaa, lakini pia tena maarifa zaidi. Kwa hiyo hicho kipengele cha maarifa zaidi sitaki kusema kwamba yani kwamba labda kwamba ni lazima niende shule, japo ni muhimu, lakini pia kwamba shule peke yake bado haitoshi, kwa sababu inatakiwa, kwa sababu wenzetu huwa wanafanya vitu wakiwa wengi. Na hata kama mtu akifanya kitu peke yake anajua kabisa hapa nikikwama nitamfuata fulani ambaye ana mawazo kama yangu, tutashirikiana, tutasaidiana kwamba hapa fanye hivi, hapa usifanye hivi. Lakini unajikuta kwamba kwa wabunifu walio wengi hasa katika sisi huku Afrika unakuta mtu anafanya kitu kivyake vyake. Kwa hiyo ukikwama umekwama kweli.
Sasa hebu nikupe nafasi ya kuweza kuangalia sasa hivi, muonyeshe mtazamaji vile ambavyo labda unavitengeneza kwa ufupi tu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kutakuwa na kipindi ambacho tunaweza tukaja kuangalia namna gani unaanza mpaka unafikia stage fulani, lakini vile ambavyo vimekamilika, basi angalau mtazamaji aweze kuviona na tuweze kujua ni nini ambacho kinafanyika.
Hapa ni spacer kwa jina, lakini ni naweza kusema neno lingine kwamba ni spare ambazo zinafungwa kwenye magari. Kazi yake kubwa ni zinafungwa kwenye hizi gari ndogo ili zinapokuwa zipo huko zilikotoka zilikotengenezwa, gari inakuwa ipo chini. Kwa hiyo kulingana na barabara zetu huku, hawa mafundi wanazifungia hivi vitu karibia na miguu ya kwenye magari ili kuinyanyua gari ije juu. Ili hata kama mwenye gari anapita barabara ambayo sio nzuri, gari iweze kupita bila shida aina yoyote. Yeah.
Nikupe tu nafasi sasa ya wewe kuweza kutaja mawasiliano yako kwa mtu ambaye atahitaji huduma yako labda sehemu mbalimbali, atakupataje na namba yako ya simu uhitaji moja kwa moja ili uweze kumsaidia mtazamaji na mteja wako aweze kufikia.
Mimi namba yangu ya simu ni 0717005700.
0717005700. Asante, hii ni namba ya simu na anapatikana katika maeneo ya
Mbagala Kibonde Maji.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo pia unaviona, umejifunza na umeona ubunifu wa moja kwa moja kupitia katika sehemu hii ya ndugu yetu ambaye yuko peke yake, lakini bado kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya ambavyo vinaweza vikasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Na katika mazingira haya pia unaweza ukaangalia pia changamoto mbalimbali ambazo amezitaja hapa ambazo zinaweza kuwa chachu hata ya mtu mwingine kuweza kuzitumia ili kuweza kufikia hatua ya kumrahisishia kazi. Mfano, kuna ili suala la sufuria ambavyo tukiangalia mtaani kuna sufuria nyingi sana ambazo zinakuwa zinatupwa tu. Kuna watu wengine wanatupa majalalani, lakini kumbe hata wewe mtazamaji unaweza ukawa sehemu mojawapo ya kukusanya sufuria kama hizo, ukaja sehemu kama hii na kuzikabidhi, ukajipatia pesa kidogo, lakini pia ukawa umeshamsaidia ndugu yetu hapa kuweza kurahisisha kupata malighafi ya kuweza kutengeneza vitu vyake. Ndugu yangu, usitoke katika vipindi vyetu ili uendelee kujifunza vitu mbalimbali. Hii ni Fursa Plus Plus, tuendelee kuwa pamoja. Asanteni.